Mama, umekuja usiku huu kuwapokea mabingwa wa Azam Sports Federation Cup, lakini ngao ya hisani pamoja na ligi kuu msimu huu, nikiwa na maana Young Africans. Kwanza, kipi ambacho kimekufanya uache kazi nyumbani na kuja hapa makao makuu ya Young Africans?
Nimekuja, nimefurahi. Wachezaji wangu wamenifurahisha, viongozi wangu wamenifurahisha. Ndio maana nimeacha kazi zangu zote nije kuwapokea wanangu kwa furaha. Kwa hiyo nimefurahi sana sana tena. Wamenifurahisha.
Lakini bibi, hivi msimu mzima huu ni mchezaji gani ambaye alikuwa anakukonga moyo kiasi kwamba ukasema ya si ndo Yanga ambayo sisi tunaijua wazee?
Mayele. Kisto Mayele, ingawa walikuwa wanambania lakini amejitahidi. Amejitahidi kama ilivyo na hajachoka mpaka mwisho.
Mtu mzima kama wewe kuishabikia Young Africans, inawezekana kukawa kuna historia nyuma. Umepitia magumu mengi, misimu minne mmekosa ubingwa. Kitu gani ambacho kilikupa ustakimilivu wa kuvumilia yote hayo mpaka nakuja leo usiku kupokea vikombe vitatu?
Nimestamili, nimekawa namuomba Mungu mpaka Mungu kanijalia, nimepata. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, nimepata, nimefurahi, ingawa nimepata tabu miaka 4, lakini nimefurahi kwa mwaka huu na mimi nimelinga, nimejivuna. Nimejivuna kwa kuwa timu yangu imara, timu yangu manake ina kila idara. Kila idara.
Kila idara mpo bora. Lakini bibi, swali langu la mwisho kabisa, nataka kuelewa kama mzee, una neno gani la kuambia uongozi pamoja na wachezaji ambao walipambana kufa kupona ili kuwafanikisha mtoe vikombe vitatu?
Viongozi wote nawashukuru kwa yote waliotufanyia. Nataka waendelee mpaka tuende fainali huko ya kitaifa, tupate kikombe na sisi mwaka huu tuwaonyeshe jirani zetu kama sie watu tunajiweza.
Kwa wachezaji je?
Kwa wachezaji wote nawaombea heri yote, kina Feitoto, kina na Zawadi Maua, wote.
Wakurejeshe Morrison wako?
Morrison tunamtaka mwanetu, akirudi nyumbani hamna tabu.
Shukrani sana bibi.